Huyu tena mnamfahamu, mnamwelewa, ni kijana ambaye anaweza kukanywa, akakanywa na nyie wazazi wake, akakanywa na chama chake. Anaomba uongozi huu sio kuanza kwamba mpaka akajifunze kula keki na mayai. Ana masasi zake, ana biashara zake. Kwa hiyo yapo ambayo ameyafanya kabla ya kuwa mbunge. Kwa hiyo akipata nafasi ya ubunge ana uchungu na maendeleo ya maeneo husika.
Tulikuwa wagombea 8 katika mchakato wa chama. Leo hii wako hapa 5. Ni safari njema kwenu mimi kijana wenu, kwa sababu tunakwenda kufanya tukiwa hatuna nyongo na tunakwenda kufanya maendeleo ya Wanaigalula, si maendeleo ya watu binafsi. Ndugu zangu, nichukue fursa za pekee. Mimi sio wa kwanza kuwa kiongozi katika jimbo hili la Igalula kupitia Chama cha Mapinduzi. Wako wakubwa zangu wametangulia, wamefanya mazuri yao. Mimi nimshukuru sana ndugu yangu, kaka yangu Musa Rashid Ntimizi. Mimi Musa Ntimizi tumeishi naye miaka mingi sana. Hakuna asiyefahamu wana Kigwa na wana Igalula na wanagoweko wote. Mheshimiwa Ntimizi, mimi nakushukuru na nikuahidi nitahitaji ushirikiano. Lengo letu ni kuleta maendeleo ya Wanaigalula. Ndugu zangu, nimesimama hapa kwa heshima na taadhima. Kutokana na muda, nataka nieleze mambo gani ambayo tunataka kwenda kuyafanya ambayo ilani ya Chama cha Mapinduzi yameainisha. Mimi nitasoma kwa uchache kwa kuwa leo mwenyekiti ni uzinduzi wa kampeni. Sisi tutakuja huku na viongozi wetu wa chama kuzisaka kula za CCM kwa sababu yapo yanaonekana yaliyofanywa na Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa uchache tu, jimbo la Igalula tuna uhaba wa maji. Tunafahamu tumepokea mradi mkubwa mkoa wetu wa Tabora ambao unauongoza wewe jemedali wa kisiasa mkoa huu wa Ziwa Victoria. Lakini ule mradi umepita na umefika Tabora, lakini kwa mapenzi mema ya mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Jemedari Dr. John Pombe Magufuli alitoa maelekezo kuwa pale popote bomba linapopita wa mradi wa Ziwa Victoria, basi kilomita 12 kulia na kushoto vijiji vyote vitanufaika na maji. Hapa mimi nilipo ni kilomita 19 kufikia mradi ule. Tuna kilomita 7 zaidi. Lakini kutokana na umahiri wa chama chetu waliendelea wawakilishi wetu kupiga kelele. Leo hii niwaambie umma wa umati huu wa Kigwa, fedha tumetengewa bilioni 11, milioni 800 tayari zimekwisha tolewa kwa sababu ya upembuzi yakinifu kuleta maji kata ya Kigwa, Goweko, Igalula na Nsololo. CCM oye! Ndugu zangu, sambamba na hilo, ninafahamu jimbo la Igalula tuna uhaba mkubwa wa maji maeneo yote, sio kata hizi 4 tu ninazoziongoza, ni kata 11. Tuna mradi mkubwa kata ya Tula. Profesa Mbarawa alikuja pale akasema atawasaidia milioni 300. Ule mradi ule unatekelezwa, lakini niendapo mtanichagua, mkaichagua Chama cha Mapinduzi tarehe 28 mwezi wa 10, basi kwa spidi ambayo chama changu walikiona wakati ule nafanya fujo kidogo, sasa nitakwenda kusukuma kwa kasi wananchi wa Tula wakapate maji safi na salama. Tuna mradi wa maji kata ya Loya, ninafahamu tumetengewa milioni 600 iliyotoka milioni 137 imenufaisha vijiji viwili na maji yale yanatoka katika vijiji viwili. Tarehe 28 mkinituma mimi kijana wenu, nitahakikisha yale maeneo bado hayajafika katika kata ya Loya maji, Ninahakikisha yanafika. Ndugu zangu, ninazo changamoto katika jimbo la Igalula, hususani kanda hii ya kuanzia Kizengi na kuendelea, tatizo kubwa la umeme. Ilani yetu na rais wetu na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi amepita kote, anaelekeza. Kwa kipindi chake cha miaka 5 ameweza kusaidia vijiji 9,000 na ushee, lakini katika vijiji vilivyobaki 2006 vikiwemo jimbo la Igalula vitakwenda kupata umeme. Sasa wananchi wa Igalula, anzeni kuandaa TV za kisasa, achaneni na TV za sola, umeme unakuja. Ndio maana tunasema tumetekeleza kwa kishindo, tunasonga mbele pamoja. Ndugu zangu, sekta ya afya, hatukuwa na kituo cha afya ala zahanati ambayo inaeleweka. Leo hii serikali ya awamu ya 5 ilikuja kutetea wanyonge, hasa wale wa vijijini. Leo hii tuna kituo cha afya cha Igalula kimejengwa, kiko katika hatua ya 99%. Ndugu zangu, mkitupa ridhaa tarehe 28 tunakwenda kukifungua spidi, na pengine pote kule vituo ambavyo vipo na zahanati ambazo zinaendelea kujengwa. Mimi kijana wenu niwaambie, tutahakikisha afya ya wananchi wetu inaimarika. Ndugu zangu, swala la elimu, hatuwezi kuwa na taifa lisiyokuwa na wasomi. Jimbo la Igalula tuna sekondari, lakini kuna baadhi ya kata bado sekondari hazijakamilika. Mimi kwa kushirikiana na madiwani ambao mtakaonipatia tarehe 28, tutahakikisha zile kata zote zilizopelea kupata sekondari basi zinakamilika. Sambamba na hilo, jimbo la Igalula katika historia yake hatujawahi kuwa na kidato cha 5 na 6. Jimbo la Tabora Kaskazini linayo na sehemu zingine. Mimi mkinichagua nitahakikisha tunapata kwanza cha nyumbani 5 na 6, ili watoto wetu wakifaulu katika jimbo la Igalula basi tusiwaze nauli za kwenda kuwasafirisha. Ndugu zangu, sambamba na hilo, miundombinu iko mibovu. Ninafahamu jimbo la Igalula barabara zimekufa, tunashindwa kuunganisha kijiji na makao makuu ya kata, kata na wilaya. Mimi ninafahamu, ninakwenda kule kuwatetea ninyi, sio kujinufaisha mimi. Nitahakikisha kata zote zinaunganishwa na vijiji vyake kwa kushauriana vyema na TARURA, ili maeneo yote yenye migogoro waweze kupata barabara bora na wao wafurahie matunda ya serikali ya awamu ya 5. Changamoto kubwa ipo katika kata ya Loya. Daraja kuna mto mmoja unapoteza takribani watu 20 kila mwaka endapo mvua zikinyesha. Tutakwenda kutafuta solution ya kudumu na kusaidia wananchi wetu wasipoteze maisha, kwa sababu ile ni nguvu zetu, nguvu kazi. Ndugu zangu, nirudi sambamba hilo, vijana oye! Vijana oye! Vijana oye! Ndugu zangu, serikali ya awamu ya 5 ilitambua kazi kubwa inayofanya vijana, ndiyo maana ikatengeneza sheria ya kusema halmashauri zote mapato ya ndani ikipata 10% iende 4 kwa vijana, 5, 4 kwa wakina mama na 2 kwa walemavu. Mimi mkinipa ridhaa tarehe 28 na serikali nzima ya Chama cha Mapinduzi, ndugu zangu vijana, kina mama na walemavu, tutakwenda kusimamia sheria ile kikamilifu, ili sasa ile mikopo ambayo tunaisikia kwenye magazeti iwafikie wanaigalula wenyewe. Sambamba na hilo, vijana ni katika michezo, nitahakikisha ninapata vifaa za kila kata, kila kijiji, ili muweze kuwa wakati mmepata mapumziko basi mnachangamsha mwili. Uwezo huo ninao na nina uwezo wa kufanya. Naombeni ndugu zangu, kwa heshima kubwa na taazima, iaminini serikali, kwa sababu tulisema elimu bure ilifanyika, haikufanyika?
Imefanyika.
Niaminini hivyo hivyo, serikali inayokuja yale yote yaliyoandikwa basi yatafanyika. Ndugu zangu, Kuongeza ufanisi wa mbunge. Nitaongeza mawasiliano bora kwa wananchi wangu, ikiwemo kujenga ofisi za mbunge. Mimi mwenyewe kwa gharama yangu na mshahara wangu. Na uzuri yuko mke wangu amesikia kuwa tunahitaji kwenda kujenga ofisi kwa gharama zetu wenyewe. Nitajenga ofisi mbili. Ya kwanza Igalula iliyoko pale, ofisi ipo lakini haijamalizikia, lakini nitakwenda kuimalizia ile ofisi. Lakini ofisi ya pili nitaijenga kata ya Kizengi ili wananchi wa kule waweze kuja Kizengi. Ndugu zangu, kutokana na muda naomba niseme yafuatayo mwisho. Mimi kweli ni mgeni katika ubunge, lakini sio mgeni katika kazi. Mlinipa dhamana vijana wenzangu, nikawatumikie Jumuiya ya Umoja wa Vijana kwa kipindi cha miezi 8. Nimeweza kufanya na kuna mambo yameonekana. Baadhi ya vijana hapa Kigwa wanayajua. Uongo kweli? Wengine wanasema mimi sijui kujieleza. Ni kweli sijui kujieleza, lakini shida yangu ni nini? Sijui kusema uongo. Sasa mimi naomba niwaoji ndugu zangu, mnataka mtu wa maneno wa vitendo? Mnataka mtu wa maneno wa vitendo? Mnataka kazi maneno? Niaminini mimi, tarehe 28 nenda kachukue karatasi yako. Kwanza anza Rais Dr. John Pombe Magufuli tiki. Chukua karatasi yako, sura yangu ni hii, ngoja nitoe hii. Sura yangu haijabadilika kwenye karatasi, labda wameiwekea, wameipodoa zaidi. Niko hivi hivi. Fika pale, angalia nafasi ya ubunge ina kijani, jembe na nyundo. Kama sura yangu imenuna, unajua kupiga passport lazima ujiandae. Inaweza kuwa siku yenyewe sikujiandaa. Kama sura yangu imenuna, nenda jembe na nyundo, wewe weka tiki, usiulize.